Sasa Mheshimiwa Lucy Sabu.
Asante sana Mheshimiwa Spika kwa kunipa nafasi kuunga hoja iliyoko mezani. Awali ya yote nimshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kwa kunijalia kibali kuwa mahali hapa, lakini nimshukuru chama changu cha Mapinduzi kwa kuniamini, hususani Baraza la Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi Taifa, lakini kiupekee sana Baraza la Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Simiyu. Mheshimiwa Spika, hotuba ya Rais imeeleza mambo mengi ambayo yametoa dira na vipaumbele vya serikali ya awamu ya tano ambayo imewapa Watanzania matumaini makubwa hususan kwenye sekta mbalimbali za kiuchumi. Mambo haya yote yatafanikiwa endapo sisi tulioaminiwa kuwa wawakilishi wa wananchi wenzetu tutafanya kazi kwa bidii katika kumsaidia Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Spika, nijikite zaidi katika hotuba ya Mheshimiwa Rais hususan kwenye swala zima la mikopo itolewayo na halmashauri zetu. Mikopo hii, lengo la serikali kuwawezesha vijana lilikuwa ni zuri zaidi endapo kama tutaendelea kuwajengea vijana uwezo hususan kwa kutoa elimu ya kutosha, lakini na mafunzo ya ujasiriamali, kwa sababu kitu kinachotokea vijana wanavyounda makundi wanakuwa hawana uzoefu na elimu ya kutosha, hususan kwenye ujasiriamali wanakuwa hawana. Hivyo basi, kama ambavyo tulivyo na miradi ya maendeleo ya kimkakati, basi tulibebe na hili liwe ni fursa za kimkakati hususan katika kuwaajiri vijana. Mimi ningependa kuishauri serikali hususan kwenye hii mikopo. Kwa nini isiwe ni sehemu mwafaka sasa tuunde benki kwa ajili ya vijana ambapo hela zote ambazo zinatoka kwenye halmashauri ziingie kwenye ile benki ambayo tutaifungua, lakini pia na mifuko hii ya uwezeshaji, mifuko 18 ambayo ipo kwenye ofisi za Waziri Mkuu iingie kwenye benki ambayo tutaianzisha. Mimi na imani kupitia kuanzisha benki hii itaweza kutoa mikopo kwa mtu mmoja mmoja, tofauti na ambavyo inatolewa mikopo kwa vikundi, kwa sababu kwenye vikundi kila mtu ana ideas zake tofauti tofauti. Unajikuta vijana hawa wanashindwa kurudisha marejesho ya pesa wanazopewa na halmashauri zetu. Mwisho wa siku tunakuwa tunapoteza fedha ambazo zinakuwa ni changamoto kwenye halmashauri zetu. Mheshimiwa Spika, naunga hoja hii kwa 100%. Asante sana.